Wacha tumkaribishe, maanake amejawa na bashasha.
Twende naye. Eh.
Amejawa na bashasha. Nimeingia live pia.
Ani kama tunamweka.
Bashasha.
Tunamchelewesha.
Bashasha. Hiyo 300 naenda nayo. Imeenda, hiyo imeenda na daktari.
Jamani, Dr.
Hiyo imeenda na daktari.
Mbuvi, karibu sana kwenye studio.
Yes. Asante sana, nashukuru. Thank
Karibu.
Happy New Year.
you very much. Niko furaha hapa, niko hapa na Mwende na Clemo Connect.
Nipandishie mic, inua mic. Kwani kintu thank you.
Oh no, kuja kama ikibani. Something like that.
Asante.
Hallelujah. I'm happy to be here. All the way from Kathonzweni Muziukamba Mwala. And I'm here. Radio Maisha Mombasa Road. Yeah.
Eh. Oh.
Nikuulize Mbuvi, si utulie tuongee kwanza.
Hey. Oh, sorry.
Huo uko hivyo lakini Mbuvi kila wakati ama ni kupewa mic.
Sorry, wacha nitulie, wacha nikuwe daktari.
Ama
Waliita daktari ndio ipunguze.
Dokta jamani, dokta. Oh, tukimwita dokta anapungua.
anatulia.
Nashukuru kuwa hapa,
Dr.
Eh.
Mbuvi.
kuwa na nafasi hii kuwa hapa na Mwende na Clemo Connect, na tuna connect vizuri na hiyo 300,000. Mbio mbio.
Kumbe daktari amesikia.
Doctor.
Eh? Yes.
Nikuulize, how are you? Mwaka mpya kuna namna gani?
Excellent. Couldn't be better. Hii mwaka ni fresh. Tuko na fire, yani tuko na moto. Hii si barida, hii ni moto inawaka waka.
Unajua, wajua mtu ambaye amefuatilia Mbuvi unaweza expect
Eh. Yes.
Aha.
kadri mambo anavyosonga, umri unavyosonga, atapungua energy.
Labda aenda akipungua lakini ndo anazidi kuwaka.
Anazidi.
Yeah.
Eh, ndo anazidi kuwa na energy.
Lakini Mungu, kama Mungu anakurenew every year, mbona uendelee kusonga kiivo?
Eh. Aha.
Tunaongeza kama more and more life and more abundantly. Hivyo ndio God huongeza, anakuongeza tu. Zaidi na zaidi.
Yes.
Ufanye zaidi, ukuwe more fruitful, ukuwe na
Yes.
Mhm.
impact hata zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa hivyo nakubaliana na Justina, huu mwaka wa kupanuliwa.
Hey!
Mipaka. Alisahau mipaka ndio wakachanganya watu.
Oh, neno moja, neno lilosahau ni lipi?
Mipaka, kupanuliwa mipaka.
Bali
Ukiweka koma ama full stop hapo, umeharibu. Make sure zimeshikana hata sawa. Kupanuliwa mipaka. Mipaka
kwa hivyo unasema Syokau arudie wimbo na yake neno gani?
kupanuliwa mipaka.
Bwana asifiwe sana.
Lakini ngoma zako nyingi za Kikamba.
Kikamba majority.
Watu ambao unalenga sana Wakamba, mimi inakuwaje?
No, unajua muziki Mungu anakupatanga na ile lugha amekupatia nayo.
Aha.
Mungu anajua lugha zote.
Aha.
Unasikia Mungu badala ya kuambia take this one, anakuambia osa okau, inakau, mali chando na kawazi kau. So,
Wajua, okay, kabla ulikuwa unaweza malizia.
sasa if you translate the song, yani utakuwa na shida. Sing it vile imekuja, explain it later.
Auoni wale ambao aha.
Ikikuja kizungu, imba kizungu. Ikikuja by the way, I see your question. Ni kama nataka watu nje wale wajui hiyo lugha.
Kama sisi, kama sasa mimi naona enjoy sana lakini mimi sijui
Utakuta
Lakini unaburudika Clemo, unaburudiki ndani ya wimbo.
na mimi naburudika naye akifanya tu vituko vyake. Mimi naburudika naye akifanya vituko.
Sasa ndio ujue ulielewa, inamaanisha this is a great joy day, let us rejoice. You are rejoicing na ujui inasema nini?
Oh.
So muziki wenyewe iko na language tu yake.
Kwa sababu gani mimi nina swali jingine ambalo naliona na hili swali pia mimi nilikuwa nalo.
Yeah.
Omare Alex anasema hii nguvu Wakamba ukuaga nayo.
Hey. Hey.
Mbona maana Justina ukimwangalia
Ni hivyo hivyo.
Hey.
huyu Mbuvi
Hatari.
Hi.
na sijajitaja hapo ndani.
Shoti baba.
Hey!
Mwenye shoti baba pia yule ni.
Shat Baba ni naiba wetu bana. Mount Kenya, Mount Kenya mblo.
Angekuwa amezidi hivi, angekuwa hii area.
We.
Hey, hey.
Hii energy huwa iko inborn ama
Ni neema. I think kila tribe kuna gift.
Ama mnaiongeza. Ati ama ni ya kuboost, mnaiboost.
Ona huyu mtu. Hapana, tuko na the most high, lazima tukue high.
Eh.
Si high ingine.
Oh.
What happens is kila tribe iko na zawadi yake. Wakamba tuko na ya praise. Wakikuyu wako na finance. Wajaluo wako na gift of flamboyance.
Oh, this is a gift.
Flamboyance na pia nguvu. Si msione tu reli, oneni zile gari wanawatengenezea, ile rugby na soka wanawachezea.
So ya Kikamba ni
Ya Kikamba, praises na moyanes.
na muyones. We love muyones. We love, yani kama muyones. You know Clemo, you know muyones.
Tuko na maembe, tuko na masungwa, tuko na watermelon ama ni lemon, hizo zote. Mwenye huwa ndio umetoka mba.
Hebu tutoe pesa bwana, wewe unatupeleka mbaya tu.
Oh, sorry. Oh.
Mimi unakaa wapi lakini?
Eh?
Unakaa hapa mjini ama unakaa Ukambani kwenyewe?
Nakaa Nairobi. Nakaa actually Kitisuru.
Oh.
Kitisuru. Ni tajiri,
Kitisuru. Kitisuru.
Ah, tajiri.
simuone hivi.
Ah, Kitisuru.
Ni tajiri.
Kila akiongea unaweza fikiri anatoka huko mashinani.
Doctor.
Huwezi toa, you can remove a villager from the village, but you cannot remove the village from the villager. Ndio maka kauka yuma.
Yes, na tunakubali.
Yes.
Tuko na Dr.
Nataka Yes, I'm
Mbuvi.
Yes sir.
in the house.
Nikuulize, the last time you were here, ulikuwa uko shule unasoma ama ulikuwa tayari ushahitimu?
Hey. Nilikuwa shaitu. No. Sasa disclaimer mwikambike yela. Niko na mpaka masters.
Mhm.
Doctorate ni ya kujipatia psych ndio niifanye. Ni ya kujipatia psych
Ah,
Uko paka
ndo.
kumbe.
masters.
Masters ziko.
Unasomea nini kwani?
Computer based information system. Hiyo ni ICT tu.
We ni haka.
Yes.
We have gifts, blessings from heaven and distribute everywhere else.
Ai ma. Wale boys waitwaga?
Aka huyu.
So doctorate is basically honorary.
Yupi?
Wale boys waitwaga
Gani?
hao.
Au hackers? Gani?
Sawa.
Atatuletea. Ehe.
Tuambia.
So kwa ufupi, je, una mipango ya kupursue that doctorate degree?
Lazima. Lazima nitaifanya. In fact,
Na vile nilikuwa nimekusifu kwa hii studio nimesema uko nayo.
thank you.
In faith.
Yeah. We call things that are not as though they are. Hallelujah, hallelujah.
Tupatie huo mstari wa Biblia ni gani ule?
Hata sijui iko wapi exactly.
Ah, hawa wasanii huwa ni hivyo.
Nimesema hivyo? Eh? Things that are not as though they are.
Hata mimi ndio najua. Hiyo ni iko huku kwa zile barua. Zile barua.
Ni barua za Paul. That is Paul for sure.
Ni barua za Paul. Ndio. Ni mbwa mdhuku.
Nini?
Sasa
Yes.
hapa katikati ulikuja uka mziki si sana, kwa umejishughulisha na mambo mengi ya hayo mambo ya mitandao.
Yes.
Tell us what you've been doing.
I've been on TV. Nilikuwa na show actually mbili kwa TV.
That one.
Kuna moja inaitwa Coffee with Mbuvi. I'm changing it to Coffee with Dr. Mbuvi. Hallelujah. Kuna ingine nafanya bado mpaka sasa inaitwa Gospel 10. Nafanya na pia nilikuwa Radio Pearl Radio. So nilikuwa najaribu vitu kadhaa kadhaa kadhaa. Hii maisha, enjoy to the fullest. Fanya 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 fanya, enjoy.
So hii kitu ambacho umekisomea up to a master's, yes.
IT. Yes.
Do you practice it?
I don't practice, but I want to get back to consultancy itself. Because najipata nafanya na vijana wengi wa IT, including my small brother ule nikuja na yeye, hata yeye ni wa IT.
Ah, yeah.
So I want your consultancy can be done because IT expires after every 2 years, half of what you know is gone.
Yeah. Yes. Yes.
So hata sasa ukiniambia vitu niko tu hata my brother anashanganga, uko sure ulifanya IT? Ili expire. But consultancy haikosagi ujanja. Yes, yes.
All right. Cheki, tuko na Dr. Mbuvi. I know. Ni msanii wa gospel, jamaa ambaye nyimbo zake zina spidi nyingi.
Mzuka.
Clemo aliuliza swali kabla ukuje.
Aha.
Hivi bado, hebu muulize ile swali. Hivi bado wewe hajasonga huku?
Uko nadhani bado uko kwenye gospel.
Kabisa. Tunatoka tukienda wapi?
Kwa sababu wasanii wengi wa gospel tumeona sasa hivi tuko nao tu kwenye secular huku.
Wagani wataje, wagani wataje.
Tunawajua kwa majina yao.
Mbona siwajui wataje?
Hata wewe unawajua.
Siwataje bwana. Bwana hai, siwataje.
Wengi wametoka ndugu yangu, kwani ndio huo.
Hai bana. Watu si wajinga bwana. Wataje.
Ni kitu gani wewe ambacho kimekufanya kwamba umekita mizizi kwenye mziki wa Injili?
Kwangu mziki first and foremost is ministry. Ni kile God amenipa na present in whatever form of entertainment.
Yes.
Kile watu wanatafuta kwingine kiko bado kwa Mungu. Si lazima uwe na mbio, unanielewa? Na alafu seasons, kuna season, kuna hii season Mungu anakupatia ngoma inakuwa hit. Kuna hii season nyingine Mungu anakupatia wimbo ishike tu roho za watu, si zikuwe hit. So tunasahau saa zingine tunataka hits, hits, hits upon hits. So anza kufukuza where can the hit be found? Na unasahau umejitoa kwa Mungu.
Ah.
Hauna ubaya, ni watoto wa Mungu wanapenda Mungu. But anafukuzana na hits. But the whole idea is about kingdom ya heaven ni hit. Si lazima kuwe na top hit kwa radio every moment. Mungu atakupa. Unaweza kuwa na top hit kwa roho za watu. Unakuwa na top hit ama nini inaitwaje, ministry yako in another form ndio ina trend at that particular time. That's what you do.
Okay. All right. Aya, tuongee zaidi na Dr. Mbuvi.
Ana kazi mpya pia usahau.
Gabriel Mwamuye, unaona ni pastor.
Sasa ni Pastor Gabriel Mwamuye.
Unamkumbuka Gabriel Mwamuye ule wa Never Give Up?
Jipe moyo.
You should you remember that song?
Tena mkumbuke tu.
Na ile ya mwachie Mungu
Alikuwa
Nimekumbuka.
yote.
oh, nilikuwa nataka kusema vibaya lakini wa Mungu leo naona umeokolea.
Nimemwokolea. Nimemwokolea sana.
Mbona nimekumbuka?
Clemo, lunch on you.
Na kwani umeomba sana Mbuvi labda kabla kuja studio.
Lazima.
Umekuja ukatengeneza mazingira mengine, maboma hawezi ruka.
Neema ya tosha.
Hii ngoma itatolewa juu immediately na DJ Kivevelo ijachezwa, itakuwa inachezwa na ngoma zake zote zingine. Dr. Mbuvi amesema ni doctor wa kujibandika.
Anasema kini yuko kwenye harakati ya kufikia udokta.
Harakati. Kujibandika yani.
Yaani ya kujibandika ndugu yangu.
Na
Anaitwa Dr. Mbuvi. Of course ako hapo na Pastor Gabriel Mwamuye.
Yes.
Kutoka Mombasani. Vipi? Hii ni Connect. Naitwa Mwende Macharia.
I think the before the ones and twos. Tuko naye DJ ya 254.
Na Dr. Mbuvi mwenyewe.
Na naona Clemo ananicheka sana.
Kuna mmoja hapa anasemaje?
Clemo anaenda na hizi viatu.
Asemaje?
Mmoja anataka pia.
Naenda na hizi viatu zako.
Anasema huyo jamaa anastahili kuwa Shalia Justina. Hiyo energy inafaa wote wawili.
Wacha nipunguze energy sasa. Okay. We, kama ni hivyo, wacha hiyo energy ipungue.
Lakini mimi sidhani kama inaweza work kwa sababu wajua wanasema jamani lazima kuna opposite.
Energy versus energy, no. Exactly.
Hai, hamwezi kuwa yote moto moto.
Mmoja kwa mpole, mwingine kwa
Exactly.
Hey, Ama we ni vipi Mbuvi?
Hey. Thank you, umeokoa hapo sana.
Wale watu ambao unawadate wao wako vipi?
Cool, calm, collected.
Si ndio? Exactly.
Cool, calm, collected.
Exactly. Hata mimi siwezangi wale wafujo.
Lakini basi nadhani kwa Justina ni tofauti.
Justina yupi?
Kwa sababu Justina ashasema hapa, anataka mtu yani pia ino kuchangamka.
Ajui, ajui. Changamka sel gani? Unajua yule naye pia ana mambo mengi. Alisema
Kote kote.
Hiyo nyumba itakuwa kungulu kungulu kuangala kuangala tundulu tundulu mbu. Ai.
Sababu anakuambia ni 4 times.
Eh?
Ayo, Dokta umempeleka kwa Justina?
Oh, sawa bwana.
Jamani.
Nditikela.
Ona kwandi kutela.
Aya, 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 aya.
Utwayo ku Yuko wapi? Ndio huyu. Oh.
Mashabiki nimeenda nyumbani sasa.
Oh my God. Haya, Mbuvi mwenyewe. Mbona sijasikia Kipepele ilichezwa?
Bado hajacheza kivevelo.
DJ, Kipepele ndio yenyewe sasa ile. Hii ni DJ atapiga.
Iko njiani, eh? Oh, inakam.
But hii mpya mmepatana patanaje na Gabriel? Kwa sababu kitambo tumsikie kwenye music.
Gabriel, tumekuwa marafiki for a long time, tumekuwa tukiongea for a very very long time, tukasema tutaimba muziki even 10 over 15 years ago. But all of a sudden some company brought us together tufanye project fulani pamoja. Tukasema this is the right opportunity. Tufanye. And by the way, that time tulifanya hiyo project na tukafanya nyimbo mbili. Tukatoa ya Christmas in 2021 na hii. At the same time, ni vile tu tumerelease hii juzi juzi, but we did them at the same time.
Ah.
Na tukaona, this works.
Okay. All right.
Tulifanya hiyo project ya hiyo company. Hiyo company nasema nawadanganya. Ati hiyo sauti ingine ni wewe tu bado. Naambia no, ni Gabriel.
Mimi manake sijasikia Gabriel ameimba wapi?
Una verse 2 ni yake. So I think the voices are very close.
Ile.
Watu wanasema tunafanana isipokuwa hana ndevu yeye. Vitambo sasa tuko nazo vitambi pamoja. So walitaka Clemo ukicheka unasoma, usisome SMS yoyote.
Mliamua.
Clemo.
Sasa acha nisikie story.
Bas. So that's how tulipatana, tumekuwa marafiki for long. Tukasema it's about time. Nasikianga gift yake ni kubwa sana. Na naona upasta umemshika sana, nikamwambia no, you can do both at the same time. So namvuta vuta arudishe hiyo upako na hiyo mziki. Because he's really gifted. He's very very gifted.
All right.
Gabriel Mamui.
Okay. The song is out on social media, I mean kwenye YouTube na kila mahali.
Iko out kila mahali, ni Dr. Mbuvi, iko out kila mahali.
Ngoma inaitwa
Upendo Wako.
Upendo Wako, Dr.
Yes.
Mbuvi kwenye YouTube.
Yes.
Na wasanii wa Kenya msemange huko kwingine ni wapi? Watu wajua watu wangu huko kwingine mnasema.
Oh, I apologize. TikTok, Twitter, Facebook, YouTube.
Audiomack iko, Spotify.
Audiomack iko, hizo all those digital platforms iko. Ukipost ka kitu utafuta hii nyimbo, kweli ni ngumi. Nyongo bingo. Ukitafuta hii nyimbo iko hapo utaipata. Na zingine zote zangu.
Mbona kwa nini hampendi wasanii wa Kenya kuzungumzia hizo platforms zingine? Hizo kama hizo za digital, hasa hizo Spotify, Audiomack, because that's where the money is.
Yes. Hiyo ni challenge nzuri sana by the way, and I was being told that enyewe upumbavu wanasema kuuliza si ujinga, na uliza ndio mjinga, lakini kuuliza unaerevushwa. Nilikuwa nauliza juzi juzi nikaambiwa that is where the money actually is, more than YouTube.
That's where the money is.
So we need to change our mindset to concentrate on those other platforms, and I'm starting to do that.
Absolutely. Do you feel like, because that is a conversation I'll be having off air with many people.
Yes.
Do you feel like even those companies give you, like, educate you? Because I know in other countries, like in Tanzania, they are all constantly wanafanya, what are they called?
Yes.
Seminars to educate wasanii.
Yes.
Do they feel like they give the same support for Kenyan artists?
Yes. I think they do. How is it received? We are so busy fighting, and rightly so, fighting tupate maroyalties zetu, tupate skiza zetu properly. That's correct. But also hizi avenues zingine, we need to pursue them.
Yes.
There's a time those guys came here to educate us, by the way.
Na mlienda?
Watu kidogo walienda.
Mwili wa.
Hata mimi mjinga sikuenda.
Au kwenda.
Hawajisikia.
And then now, later ndio nakuja kusikia iko na pesa.
Wanajisikia.
Tuko na ustaa mwingi na hatuna hata hiyo kamfuko kakusupport hiyo ustaa. So we need to get serious.
Uzuri ni msanii mwenyewe anaongea,
No, no, naongea.
Naongea.
anaongea. Sisi leo.
Najichallenge na si ati natukana watu, najitukana mwenyewe. We need to wake up and pursue all those things.
Yes.
That's the only time watu watachukuliwa serious. Wale huenda hapo saa zingine unfortunately utakuta ni watu upcoming and they are okay, but maybe their music haijafika your standard. Why don't we go there and then we bring them to the music? Hii keki ni kubwa. I'm beginning to realize that it's too huge.
Nimependa kwa sababu nilikuwa na waccuse, sasa umeongea mwenyewe kama msanii kwa niaba ya wasanii wengine.
No, nakubali. Nakubali.
Ngoja, you have a church?
I know.
Why don't you have a church though?
I don't feel nimeitwa kukuwa pastor. I think my calling is evangelist. Na evangelist kazi yao ni kuwasha moto tu hapa.
Ah.
Unawasha moto ukienda unaachia mapasta. Now go to this church, go to this church, go to this church. My calling, I think, is pastoral and maybe teacher. Teacher of the word. Hizo ndio zangu sasa na muziki.
Okay. All right. Na nini college kufundisha?
Ushawahi waza jambo lile?
Nishawahi nilifunza IT, ICT, nilifunza, nilisoma for some time nikaacha, but I'm tempted to go back.
I think
Nasikia I love teaching. I love dispensing knowledge.
I know.
We, hiyo word imetoka vipi, eh? Dispensing. Like I'm dispensing.
Dispensing.
Dispensing knowledge.
Umekaa doctor saa hizo sasa ukisema hivyo.
Hey, I love dispensing knowledge.
Ni kazi. Mara ya mwisho pia alikuja hapa aliulizwa utaoa lini Mbuvi.
Oh, ni kweli.
Maana yake mpaka leo.
But hiyo swali,
Ama una wito wa Paulo. Tusikulazimisha na mwenyewe uko na wito wa Paulo.
no, jibu ya hiyo swali ni rahisi sana. Unataka kujua naoa lini? Very easy, my wedding day. Kwani kuna siku nyingine?
Oh, nilikuwa nafikiri ni lini? Ni book.
See, it's on my wedding day.
Ni book hiyo tarehe tupange
Most likely itakuwa 2024, probably either 30th February, by the way. Bas,
30 February.
Lakini kwa fikiri ashapata mtu unajua.
that kuja. Book. Third, we clear.
Wena kibati?
Kwa
Eh?
Wena kibati?
Aye. Lakini by 30th February. Ah, hiyo story nimemaliza. 2024. We, nyamazia hapo.
Receive.
Amen in Jesus name.
sababu unajua nini? 3 days ago ampost picha pale vile. Asema vote for the father of the year 2023. Na hapa kuna mtoto kabisa. Na mtoto anafanana
Yaani movie.
Sana.
Ana shavu mtoto huyo.
kabisa kama sasa tukafikiri labda hata hiyo swali nikasema
Kama mwenyewe binafsi.
By the way, watu walijua, watu wameniambia congratulations kama wote.
simuulize leo. Hata nikasema hiyo swali simuulize leo.
Oh, lazima tumuulize.
No, hiyo haina shida.
Ndio tufafanulie.
Wako huyu lakini.
Huyu hapana, huyu ni one of my relatives. Ndio sababu unaona kila kitu tunafanana kabisa. We had a family gathering, then kalikuwa hapo nikasema leo nitasumbua watu. Leo nitasumbua watu. Nimepewa congratulations. I wish ningeishia pesa za diapers. I should have asked for pesa za diapers. Ningepata.